Kama kawaida, kama shukrani zangu zimwendee ndugu yangu mmoja anaitwa kutoka Ifakara kwa TikTok ambaye ananiwezesha mimi kila mechi ambayo niwepo. Hiyo ndugu yangu kipenzi na ndugu yangu kipendwa. Vile vile nashukuru benchi la ufundi la Dar es Salaam Africans, vile vile nashukuru wanachama wenzangu na mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Kumshindilia mtu ambaye unajua mtoto kama unaishi lazima tukushindilie. Kama heshima ukipunguza basi tutakupunguza idadi ya magoli. Huyu alikuja ana nidhamu. Unajua kama una nidhamu lazima tukushindilie. Kwa hiyo ndio tunaonesha kwamba sisi tuna uwezo zaidi ya yeye. Kama umetumwa tumwa kule kule. Kitu cha baki hapa ni maagizo tu baki lobaki.
Mmemuonea mtoto anakuambia eti mmecheza mmekutana na timu ambayo ni dhaifu.
Mimi sijasema ni mwenyewe kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa kwenye misimu ya nyuma, miaka nyuma kwenye ligi kuu ya Vodacom, na leo hii kwamba yupo katika ligi daraja la tatu si la nne. Kwa niseme kwamba ni mkubwa, yani sio mtoto, na yeye kidogo amejitahidi kuja kwenye level. Kwa tuseme kwamba huyu ni mtoto, hapana. Tusema mtoto ambaye hakuwa kwenye level ya Azam Federation. Kwa tumwezeshe kuwa kwenye kiwango tuko naye pamoja. Kwa sababu kutokana, unajua hata timu inapoingia kwenye mashindano kama haya unatakiwa uwe na nidhamu. Kama una nidhamu basi lazima urekebishiwe na uonyeshe kwamba Yanga iko juu zaidi ya wewe ambao unajitapatapa, kwa sababu hawa waliongea sana wakasema kwamba sisi walima magimbi, sisi Yanga wala chips. Kwa hiyo tumuoneshe kwamba chips zetu sisi ziko salama, hawa walima magimbi wamebaki na magimbi yao kule, wamakula wamejaza magimbi, yani unajua wamejaza nini misuli ya umu magimbi, lakini uwezo ambao wanakula chips wana uwezo kusema, unajua unapotongoza hata mwanamke chips yai, chips yai kuku magimbi umedinda afu uwezo una.
Maki, leo ilikuwa pia ni uchaguzi wa mtani wako kule. Mpaka sasa hivi bado mchakato wa kutangaza matokeo unaendelea. Vipi, umeona nini leo kwenye uchaguzi wa mtani wako?
Mimi nisemee kwamba kwanza nisemee kwamba mimi nawaombea kila la heri, uchaguzi wao uende vizuri na uende salama, sababu yani mpinzani wako au hususani timu pinzani iko pembeni, au kwamba baada ya Yanga iliyofuata ni Simba Sports Club. Kwa mimi natakia kila la heri ambao katika uchaguzi wao uende salama, ili kwamba wajue kwamba Yanga ndo kila kitu. Bila Yanga hawajui ubunifu wa uchaguzi ni nini, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo mimi ninatakia kila la heri na ninatakia kila mshikamano mzuri, kwamba washikamane, wanaomhitaji basi wamuweke, wasiomhitaji basi wasimuweke, lakini kwangu mimi ni jambo ambalo sahihi. Kwa hiyo sina mengi ambayo ya kuzungumzia kwamba ni waponde au niweke upande fulani, hapana. Natakia kila la heri, waendelee na uchaguzi wao uwe mzuri salama, na mchague kiongozi mwema ambaye mwenye maadili ya Kolo FC aka Simba.
Shukrani.
Asante.
Mnapata ushindi mabao 7 dhidi ya Rhino Rangers kwa 0. Ushindi ambao mmeupata kwenye kombe la Azam Confederation Cup leo, mnaozungumziaje wananchi?
Cha kwanza tunashukuru Mungu, lakini cha pili ushindi ni jadi yetu. Yaani ushindi kwa Yanga sio swala la kuuliza. Ni desturi yetu. Kwa kikosi tulikuwa nacho, kwa benchi la ufundi tulikuwa nalo. Kwa hiyo tukija sisi uwanjani hapa tunakuja kukamilisha tu ratiba. Mimi binafsi nimekuja hapa na matokeo yangu mkononi. Nilikuwa na mwalimu, nilikuwa na Ima pale, nilikuwa na Meida, nikamwambia kabisa huyu mtu kakoswa sana ni 7. Na kweli goli 7 zimetimia.
Kennedy Musonda, mchezaji ambaye wananchi walikuwa kidogo na wasiwasi, leo ameweka kambani mabao mawili. Hii inaonyesha nini sasa kwake?
Mimi binafsi kwanza Musonda sikuwa na wasiwasi naye. Yaani mchezaji tu, mimi binafsi nikimwona tu mchezaji anapoingia tu uwanjani unajua kabisa huyu ni mchezaji. Mikimbo yake, uchezaji wake unajua kabisa huyu ni mchezaji. Sikuwa na wasiwasi naye kabisa. Kama hakuweza kushinda mechi iliyopita, hii hapa nilijua kabisa lazima atashinda na nilijua kabisa mwalimu lazima amwanzishe. Najua kabisa amwanzishe nani Musonda, na kweli matokeo yake tumeyaona, mafanikio tumeona. Ni mchezaji mzuri sana na washauri tu nani timu nyingine. Kwa aina ya Musonda, kwa mchezaji kama Musonda, kama kuna beki dhaifu, beki wa kuungaunga, beki wa shilingi 100 200, wajiangalie sana. Akiwa kwa Musonda, Mayele, nani Clement, kikweli hii Yanga kwa sasa hivi hakuna atakayeweza kutia mguu. Yaani hakuna kabisa. Yaani asiweke mguu kabisa. Yaani
Hii itakuwa imeongeza confidence kwake sasa kwenye mechi zijazo.
yes, hiyo lazima, kwa sababu mbona sasa hivi yani kama mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma anavyocheza. Kama mtu ambaye mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma hana wasiwasi, anacheza Kama wachezaji kama anacheza kama tayari, yani timu hiyo alikuwa nayo labda miezi mitatu miwili moja. Mchezaji ambaye ana confidence, anacheza yani kama vile yuko nyumbani. Lakini ana mwezi tu Tanzania hii. Mchezaji anacheza kama vile yuko nyumbani. Yaani mchezaji ambaye kweli ni tishio.
Okay, mchezaji ambaye aliimbwa sana na mashabiki wa Simba, lakini pia leo kwenye uchaguzi mkuu ameonekana kuwaita Yanga manyoka, hadi siwezi kuchezea timu yenye rangi za manyoka.
Nimesikia.
Hii kauli wananchi kwa upande wenu mmeipokeaje na mnaizungumziaje?
Unajua kuna mpira afu kuna siasa. Umeelewa? Zile ni siasa. Kwa hiyo wale zile ni siasa na ile ni njia ya kiongozi mmoja hapo ili kupatia kura. Umeelewa? Yule kapatia umaarufu hapa, anacheza China, lakini umaarufu kapatia Kariakoo. Hivyo unaona uone kama ni akili au upumbavu? Huko sio maarufu. Ana umaarufu gani huko? Lakini umaarufu kajopatia Tanzania. Mpira anachezea wapi? Anachezea China. Kucheza Simba yule ni vigumu. Yule amemleta tu kuwadanganya washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba waseme kwamba anaweza kufanyaje kumsajili, lakini ni vigumu.
Ni vigumu kivipi?
Hawana hela kumsajili yule. Hela walomtumia wewe kuja kutoka kule kuja hapa kwa ajili ya kuwachagiza au kuwahamasisha mashabiki wao waamini kwamba wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Kwa nini wasingeweza kumsajili dirisha lilivyo nani kabla dirisha lijafungwa? Toka ligi haijaanza mpaka dirisha dogo hili mwezi huu wa kwanza wa 12 wa kwenda wa kwanza. Kwa nini hawakuweza kumsajili? Hela hawana.
Anakwambia klabu ambayo atakuja kuchezea Afrika ni Simba Sports Club. Wewe unasema kwamba hawezi kuja kuchezea Simba.
Akija kuchezea Simba nijue ni maji ya jioni labda.
Kazeeka.
Kashazeeka. Yaani kama ni gazeti ujue ni saa 11:30 kwenda saa 18 analisoma. Umeelewa? Kwa sasa hivi walivyokuwa yule pale hawawezi kucheza Simba, hawezi. Umeelewa? Zile ni siasa za kimpira kwa kuaminisha washabiki wao na wapenzi wa Simba kwamba wao wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Yule hawezi kucheza Simba. Akija kucheza Simba yule sio leo. Sio Simba hii labda. Labda Simba 2025, 26 na kuendelea. Lakini sio hii Simba hii. Hela hiyo hawana.
Leo ilikuwa uchaguzi kwa upande wao, uchaguzi vile ambavyo umeenda na zile kile ambacho umekisikia, una kipi cha kuongea?
Ule sio uchaguzi. Kile ni kikao. Unajua kuna uchaguzi na kikao. Umeelewa? Uchaguzi hauwezi gani uchaguzi mpaka watu matawi au mashabiki wenyewe wakae pembeni wawashinikize. Sio uchaguzi ule. Kile ni kikao. Kikao cha watu kimeitana kwamba jamani tuwaridhishe watu, tuwaridhishe mashabiki, wanalalamika sana. Umeelewa? Wewe kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao huko. Umeelewa? Kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao. Kwa hiyo migogoro hiyo wameitumia kama vile ni chachu ya kufanyia uchaguzi. Kulikuwa basi hakuna. Umeelewa? Basi imeletwa jana. Umeelewa? Uwe Manzoki kaletwa kwa sababu ni siasa, kama nilivyokuambia mwanzo ni siasa sasa kuaminisha wa mashabiki na wachezaji kwamba wao wana uwezo kufanya. Lakini mimi naamini ile basi ukiliona tena hapa sijui.
Tukiliona tena
Na kwa niite mbwa, ukiona ile basi tena hapa mechi inakuja hapa, huwezi kuliona ile basi. Wameleta jana kwa sababu walikuwa wanacheza ili leo watu waende kule vizuri, waende kwa sababu wanajua kabisa wangeulizwa